Salimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Haya yatakuletea stress kubwa kwenye maisha yako na kukufanya uwe ni mtu ambaye huna matokeo. Ukiyajua, ukayaondoa, ukafanya maisha yako kuwa maisha mapya, utaweza kufanikiwa sana. Hichi ni kitu cha kwanza kisichofaa. Stress inaletwa kwanza kutaka kuonekana bora zaidi ya watu wengine, yaani kwamba unaishi maisha ya kujilinganisha na watu na unataka uheshimike na kuonekana bora zaidi ya wengine. Ukiona hicho kitu kinatawala maisha yako, utakuwa mtu wa stress. Lakini cha pili, ukiwa unafanya vitu ili watu wakusifie. Cha tatu, ukiwa uko tayari kufanya vitu ili kusudi wewe uonekane ni wa thamani kuliko watu wengine. Lakini kitu cha nne ni pale ambapo unashangaa uko tayari kujiona mnyonge, mdhaifu. Lakini kitu cha sita ni pale ambapo unaishi kwa maisha ya majuto ya vitu ambavyo viliwahi kutokea. Lakini kitu cha saba ni pale ambapo umemweka Mungu mbali na umeiweka dunia kuwa ni senta ya maisha yako. Lakini kingine na cha mwisho ni pale ambapo haujali tena afya yako na maisha yako na unafanya vitu visivyompendeza Mungu. Kwa hiyo haya yote nakufundisha ili uweze kujua, uchukue hatua ili Mungu akusaidie na uweze kupata furaha hapa duniani. Nawapenda. God bless you in Jesus name. Shalom.